Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, mweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyu Salvatori Mrosso ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, zipokee kazi zao njema. E Bwana. Tuwaombe wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana. Tuombeane sisi wenye ambao tu wasafiri hapa duniani, Mungu atuimarishe na kudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake ndugu yetu huyu Salvatori Joseph Mrosso toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Asante. Naomba basi vijana wanne tuingie kaburini, lakini wengine tuweze kuwapatia mwili upande wa juu. Wakati wana kwaya, naomba mtongoze kwa wimbo.
Salvatori, katika maji ulibatizwa. Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunamuomba akupe furaha ya milele. Salvatori, wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Asante. Naomba tumshikie padri pia. Baada ya mapadri nitaomba masista wote. Naomba masista wote tusogee kwa ajili ya kuweka udongo. Naomba mapadri pia tuendelee kusogea kwa ajili ya kuweka udongo. Baada ya masista nitamwomba yule mama mzazi pamoja basi na wale ndugu zake. Yule mama mzazi naomba aweze kusogea kwa ajili ya kuweka udongo. Wakati mama mzazi anakuja, nitamwomba basi baba Tidoli tafadhali pamoja na mke wake watakuja pia kwa ajili basi ya kumwakilisha baba mzazi. Baada ya wazazi nitamwomba yule mke wa marehemu pamoja na wale ndugu zake, kimaanisha wale wakiwenza, naomba tuweze kusogea kwa ajili ya kuweka udongo. Muombe yule mke wa marehemu.
Watoto wa marehemu wa kiume kwa kike pamoja na wenzi wao. Baada ya watoto wa marehemu nitaomba wale ndugu waliozaliwa kwa pamoja na baba yetu mpendwa Salvatory, nikimaanisha wale kaka zake pia wale wadogo zake pamoja na wenzi wao wa kike kwa wa kiume. Wale ndugu wote walioweza kuzaliwa na baba yetu mpendwa Salvatory wa kiume kwa wa kike pamoja na wenzi wao. Baada ya hapo nitaomba afuate baba ubatizo ama yule mwakilishi wa baba wa ubatizo. Baada ya hapo nitaomba mjomba wa marehemu ama mwakilishi wa mjomba. Baada ya hapo nitaomba wale watoto walikuwa wanamuita baba yetu mpendwa Salvatory ni baba mkubwa pia baba mdogo. Wale watoto walikuwa wanamuita baba yetu mpendwa Salvatory ni baba mkubwa pia baba mdogo. Lakini baada ya hapo nitaomba mashangazi zake na marehemu, na mashangazi zake na marehemu. Baada ya hapo nitaomba mabinamu zake na marehemu. Baada ya mabinamu zake na marehemu nitaomba wakwe kule alikoweza kuoa, lakini wale wote waliweza kuoa ama kuolewa katika familia hii niombe waweze kusogea, wakilishi wa wakwe kule baba yetu mpendwa Salvatory alipoweza kuoa, lakini wale wote waliweza kuoa ama kuolewa katika familia hii. Baada ya hapo nitaomba mashemeji zake na marehemu. Baada ya hapo nitaomba wawakilishi wale wote walioweza kuwasilisha salamu za rambirambi, waliokuwa wanawakilisha vikundi, familia, taasisi ama mtu binafsi. Baada ya hapo nitaomba wawakilishi wa wajukuu wa kiume kwa wa kike. Niombe wajukuu wa kiume kwa wa kike. Lakini nitaomba wale watoto wote waliokuwa wanamuita baba yetu mpendwa Salvatory ni mjomba, tuweze kusogea kwa ajili ya kuweka udongo. Baada ya hapo nitaomba mwakilishi wa jumuiya, nitaomba mwakilishi wa jumuiya. Baada ya mwakilishi wa jumuiya nitaomba mwakilishi wa ukoo. Baada ya mwakilishi wa ukoo nitaomba viongozi wa serikali tuliokuwa eneo la hapa. Nitaomba mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani, OCS Mengwe, askari kata, pia kiongozi wetu wa serikali aliyekuwa eneo la hapa, tafadhali niombe uweze kusogea kwa ajili ya kuweka udongo. Mwisho kabisa basi, ndugu jamaa na marafiki wachache, nitaomba basi wataweza kutuwakilisha. Wakati huo nitaomba wanakwaya mtakuwa mnatuongoza kwenye nyimbo wakati zoezi la uwekaji wa udongo linaweza kuendelea, lakini yale mashada yaliweza kuandaliwa, nitaomba endelee kusambazwa kwa yale makundi ambayo.
Bwana utuhurumie. Kristo. Bwana utuhurumie.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao pekee Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi la Salvatori Joseph Mrosso, kama vile mwanao alivyokufa akazikwa kaburini kisha akafufuka. Msalaba huu uimarishe imani yetu juu ya ufufuko wa marehemu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Salvatori, uandike ishara ya msalaba ambayo sote tumekombolewa kwayo, upumzike kwa amani.
Niombe basi ile shada la msalaba aweze kupewa baba padri pia na mapadri wengine wote tuweze kuwapa shada. Niombe shada nyingine kwa ajili ya mapadri tafadhali, kwa ajili ya kuweka shada. Niombe shada nyingine kwa ajili ya mapadri. Wakati masista wanakuja, niombe shada kwa ajili ya mama mzazi pia pamoja na ndugu zake liweze kuandaliwa, pia aweze kusogea karibu.
Upumzike kwa amani.
Amina. Asante. Baada ya masista, niombe basi shada kwa ajili ya yule mama mzazi akisindikizwa na wale ndugu zake. Niombe shada kwa ajili.
Aliweke tu kwa hapo hapo. Hapo hapo tu.
Asante mama. Niombe basi baba Teduli pamoja na mke wake, wakati ile mka marehemu pamoja na wale wake wenza, naomba waweze kusogea Lakini nyuma yake nitaomba wafuate watoto wa marehemu wa kiume pamoja na wenzi wao, lakini pia wa kike pamoja na wenzi wao. Napoendelea kuwataja, tunaendelea kusogea, tunafuata foleni ambayo inaendelea kuja. Na pia nyuma ya mke wa marehemu wafuate watoto wa marehemu wa kiume pamoja na wenzi wao, pia wa kike pamoja na wenzi wao. Nyuma ya watoto wa marehemu niombe wafuate baba ubatizo ama yule mwakilishi wa baba ubatizo. Niombe basi watoto tuweze kusogea, wa kiume pamoja na wenzi wao, pia wa kike pamoja na wenzi wao. Baada ya hapo atafuata baba ubatizo ama mwakilishi wa baba ubatizo. Lakini nyuma ya baba ubatizo niombe afuate mjomba wa marehemu ama mwakilishi wa mjomba wa marehemu. Rudia na kuwataja, tunaendelea kuja kwa haraka kidogo. Baada ya hapo nitaomba wale ndugu waliozaliwa kwa pamoja na baba yetu mpendwa Salvatory, nikimaanisha wale kaka zake, dada zake, wadogo zake wote wa kiume kwa kike pamoja na wenzi wao. Naomba wale ndugu waliozaliwa kwa pamoja na baba yetu mpendwa Salvatory, wale kaka zake, dada zake, wadogo zake wa kiume kwa kike pamoja na wenzi wao. Baada ya hapo nitaomba wakwe kule alikoweza kuoa, lakini wale wote walioweza kuoa ama kuolewa katika familia hii. Lakini baada ya hapo nitaomba shada kwa wale watoto waliokuwa wanamuita baba yetu mpendwa ni baba mkubwa pia baba mdogo. Wale watoto walikuwa wanamuita ni baba mkubwa pia baba mdogo. Lakini baada ya hapo nitaomba shangazi zake na marehemu. Naomba shangazi zake na marehemu. Baada ya hapo nitaomba wale watoto walikuwa wanamuita baba yetu mpendwa ni binamu, pia tuweze kusogea kwa ajili ya kuweka mashada. Pia nitaomba mashemeji zake na marehemu, wawakilishi wa vikundi mbalimbali. Pia nitaomba shada kutoka parokia teule kule Kibosho Otaruni. Nitaomba pia mwakilishi wa jumuiya, na mwakilishi wa jumuiya, mwakilishi wa ukoo. Baada ya hapo nitaomba wale watoto walikuwa wanamuita baba yetu mpendwa ni mjomba. Wale wote walikuwa wanamuita baba yetu mpendwa ni mjomba tuweze kusogea pia kwa ajili ya kuweka mashada. Lakini nitaomba wawakilishi wale watoto waliowasimamia kiroho kama wapo, ikimaanisha waliowasimamia wakati wa ubatizo. Nitaomba pia wajukuu wa kiume kwa wa kike, viongozi wa serikali, mwenyekiti wa kijiji, mheshimiwa diwani, OCS Mengwe, askari kata, mheshimiwa mtendaji, ama kiongozi wote wa serikali alikuwa hapa, tafadhali niombe aweze kusogea. Mwisho kabisa nitaomba wote tuliokuwa na basi tuje kwa mstari mmoja kwa ajili ya kuweza kulipamba kaburi la baba yetu mpendwa. Wakati huo basi nitaomba wajukuu tuweze kujiandaa pamoja na ile mishumaa. Wakati huo wanakwaya, naomba basi muweze kutuongoza wakati zoezi hilo la uwekaji wa mashada linaweza kuendelea. Naomba kisha weka na mpisha nafasi mwenzako ili mishumaa iliweze kuandaliwa. Wajukuu, naomba tuweze kujiandaa nayo.
Kwa hiyo basi mtongozo wakati zoezi hilo linaweza kuendelea. Tunalizunguka kaburi, naomba tunalizunguka kaburi. Naomba tusaidie na kuongoza. Wanaisimika chini kabisa. Naomba basi tu wajukuu tunachuchumaa. Naomba tunachuchumaa, tunaisimika kule chini kabisa. Naomba wasiweke juu. Asante wajukuu, pia asante wanakwaya. Basi kwa ukimya huo nitarudisha maiki kwa padre kwa ajili basi ya kuweza kuhitimisha kwa sala eneo la hapa kaburini.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa zawadi ya maisha uliompatia baba yetu huyu Salvatory Joseph Mrosso na yote ambayo aliweza kuyafanya hapa duniani. Tunashukuru kwa wale wote waliomwezesha kuishi vizuri hapa duniani, na hasa zaidi tunakushukuru kwa wale wote waliokimbilia familia hii kipindi chote cha msiba hadi leo tunapomzika ndugu yetu huyu. Mwenyezi Mungu, pale walipotoa kamwe wasitindikiwe, wazidishie maradufu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa wema wako, pende kuwafariji wanafamilia hawa, endelea kuwa faraja yao, waendelee kupokea msiba huu kwa imani kuu, tukijua kwamba sote hapa duniani tu wasafiri. Shetani kamwe asipate nafasi katika familia hii. Anakuja kwa njia moja, sambaratishe kwa njia saba. Na wanafamilia wote na ndugu jamaa na marafiki katika kipindi cha msiba na kipindi chote waendelee kuwa chini ya uvuli wa mbawa zako, nguvu yako ya kuokoa kamwe isiondoke mahali hapa. Tunakuomba endelee kupumzisha ndugu yetu, kumtakasa, kumhurumia na kumpokea miongoni mwa watakatifu kwa mbinguni, apate kuwa mwombezi wetu. Tunasema asante kwa yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Furaha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Asante. Basi turatibisha kile kitabu cha mkono pole, nitaomba tafika pale kwa ajili ya matangazo hayo. Wakati wanakwaya, naomba basi muweze kuturudisha kwa nyimbo.